Wakubwa, ni watu wakubwa, wanaongea, wana ulinzi, ila bado wanachukuliwa, wanatekwa. Sasa sisi ambao tuna ulinzi tunategemea kutembea kwa mguu kwenda nyumbani, sisi ndio tunachukuliwa kama nyanya tu, watu tunaokota tu.
Nchi yetu ni ngumu sana. Tuko nchi jirani hapa na Malawi, au sio? Nchi ina fursa nyingi sana. Nyingi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Simon Charles Mwambebule. Mimi nachopenda kuongea kwanza kwa waziri wangu hapa, waziri wa vijana, maana wamesema ni kijana mwenzetu, ni mshikaji. Sisi wani vijana, kinachopelekea kuandamana, maana wote wanakimbia kusema bodaboda wanaandamana. Hapana, ni vijana wote wanachopelekea kwenda kuandamana. Kitu cha kwanza, sehemu nyingi nilizopita Songwe huko, mimi nimejaribu kuwasikiliza, wanalalamika kuhusu katiba. Hilo swala la katiba liende likafanywa marekebisho, watu wamechoka. Na kitu kingine, kama rais alifanikiwa kugawa pikipiki kwa wana CCM wote kata zote, kwa nini zile pikipiki asigawe kwa vijana kwenye vijiwe? Nchi nzima hii rais kagawa pikipiki. Haya, kata Itunge kuna pikipiki, kata ya Mikoroshini kuna pikipiki. Zile pikipiki zikienda kwa kufikia hapa kusema Mikoroshini, vijana Mikoroshini tumewapa pikipiki mbili, mtaweka 3,000 3,000 kama Baba Levo alivyofanya kule. Tuone kama vijana wangeandamana. Hakuna kitu kama hicho. Haya, sasa hivi nyewe serikali mnachokifanya, mnaenda China, mnatuchukulia watu wa mabonanza, mnawaleta Tanzania, mnaacha kwenda kuwachukua watu waweze kuweka hata viwanda vya matairi, bodaboda tununue matairi kwa bei ndogo, nyewe mnaenda kuleta watu sisi wa mabonanza. Si mabonanza ya nini hapa Tanzania? Hatuna shida na mabonanza. Serikali imeshindwa kuajiri vijana wote. Vijana wote mmeshindwa kuajiri. Basi nendeni China mnakoenda, mkachukua wale watu wanaohusika na viwanda vya matairi, mwambie tumekupa eneo hili bure, tengeneza kiwanda, watu watuajiri. Watu watuajiri. Sio kusema ni serikali mnaenda China, mnaenda kule China mnatuchukulia watu wa mabonanza, wanaanza kuzunguka mnawapunguzia na kodi. Kila kibanda hapa Tanzania kina bonanza. Kila kibanda kina bonanza. Tunaenda kwenye swala la bodaboda. Kwenye swala la bodaboda. Haya, bodaboda mnawapiga vita, mnasema bodaboda ndio walioandamana, bodaboda ndio waliochoma CCM. Sasa hivi sasa hapa Tanzania, hapa Kyela, wala maeneo mengine, sisi mwisho kulala saa 6. Tunashinda kujiachia. Kuna watu wengine wanataka kufanya kazi mpaka usiku, hatufanyi. Fimbo juu, viboko. Na viboko vingi, kulala mwisho saa 6, hakuna kutembea zaidi hapo. Kwani Tanzania nzima hii wote mnaishia saa 6 kulala? Orofea pale muda wote, muda wote, hadi muda wote polisi wanashinda pale Orofea, ambapo ni mama zetu wanafanya biashara. Mimi mama yangu anafanya biashara pale Orofea muda wote. Juzi usiku watu wanashusha mizigo usiku mida kama saa 6 ya kuja kuuza saa 11, saa 12 asubuhi. Wamekamatwa viboko. Kwa sisi tukafanya kazi gani? Kwani kwa mwendo kama huo wa kulala mwisho saa 6, viboko vingi, tarehe 9 vijana utawaambia msiingie. Vijana wanachokidai vijana wanakijua. Hata nyie sasa hivi serikali mnakijua wanachokidai vijana. Sasa hivi tunataka tuzike yale mambo yaliyopita tarehe 29 Oktoba, tujadili mambo yanayokuja ili kuzuia hili swala.
Tumpe nafasi asikike vizuri, tumpe nafasi. Irudie hiyo pointi kwa vizuri kabisa kusikie vizuri.
Yaani vijana wanachokidai wanakijua. Hata nyie serikali mnakijua vijana kusema wanadai kitu fulani. Sasa hili kisitokee kile kitu kilichotokea tarehe 29 Oktoba. Inabidi viongozi mtoke hadharani muongee kama anavyoongea waziri mkuu sasa hivi. Anatoka hadharani anaongea. Na nyie viongozi kama mheshimiwa rais atoke hadharani aongee, aseme bwana kuhusu tarehe 29 mimi nitafanya marekebisho haya haya. Sisi vijana tunachokihitaji kama katiba ni swala, ni process ya muda mrefu. Yeye alisema mwenyewe process ya muda mrefu sio swala la siku moja. Umeona? Kwani sio swala la siku moja. Hata hii kwenda kuwatafuta wawekezaji Tanzania kwa force tu waje hapo mwape maeneo bure mkawatoa mabonanza, nalo ni swala tu la process mpaka rais aje nani? Tunaomba waziri wa vijana, wewe ni mwenzetu. Wewe ni mwenzetu. Sisi sasa hivi wote hapa tunachukulia kama watu wengine wanasema mara kama hii swala la utekaji. Kama mimi nilivyoongea hapa naweza kuwa na wasiwasi. Bwana wakina Heche ni watu wakubwa. Ni watu wakubwa. Wanaongea, wana ulinzi ila bado wanachukuliwa, wanatekwa. Sasa sisi ambao tuna ulinzi Tunategemea kutembea kwa mguu kwenda nyumbani. Sisi tunachukuliwa kama nyanya tu, watu tunaokota tu. Tumeondoka. Haya, rais watu wanazungumzia tu kutekwa, rais atoke hadharani kwenda kulizungumzia kusema hata kukemea. Magufuli, kwa kipindi cha Magufuli watu walikuwa wanatekwa. Lakini rais akawa anaenda anamwambia mkuu wa polisi, wewe bwana, akitaka mwanao utajisikiaje? Watu tunafarijika moyoni. Yeye yuko kimya kama ana support sasa kusema watu waendelee kutekwa, kupotea.
Tunayemtaka. Kwa maana hiyo tunataka katiba mpya. Yaani tunataka katiba mpya, tuwe na uhuru, au sio? Au kitu kingine, nchi yetu ni ngumu sana. Tuko nchi jirani hapa na Malawi, au sio? Nchi ina fursa nyingi sana. Nyingi sana, yani ni nchi ambayo kwenye kwa mfano miamala ya kibenki ni free. Umeona? Lakini huku miamala ya kibenki mtu unafanya biashara zenyewe ndogo, makato kibao, mara TBL, mara nini sijui, mara makato mara serikali, yani mikodi kibao. Umeona? Kwa mtu unakuta una kibanda unaingiza hela kidogo, lakini inaenda huku inaenda huku inaenda huku, mwisho wa siku unakuta no profit mwisho wa mwezi. Umeona? Tunaomba.